Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea. Tumecheza mechi tumefungwa goli 1-0 na Simba. Ila nawashukuru waamuzi wa kuchezesha mpira vizuri sana.
Inaonekana kipindi mpira umemalizika, mmetoka mkawa mmeanza kutukana kuhusu goli la mwamuzi kwamba kusema ilikuwa offside. Baadhi ya wachezaji walikuwa wanatukana tukana. Hilo vipi unalizungumzia?
Hamna sifa, sisi Wazanzibari hatuwezi kutukana mtu. Hata tukitukana itakuwa ni bure. Ila wachezaji lalamiko lazima wampe ikiwa limetokea kitendo. Wamempongeza baada ya mpira, wamepeana mikono. Na kama ndio ulivyoona, hakuna mtu aliyetukanwa.
Kocha, dakika za mwanzoni timu yako ilionekana kuwa aggressive kwa Simba, lakini baadaye baada ya kutulia ilicheza vizuri na kuweza kuwadominate Simba. Unadhani kulikuwa na sababu gani ya kuwa aggressive kipindi cha kwanza wakati ulikuwa unaweza kupishana na Simba kama kipindi cha pili?
Okay, wachezaji wangu kipindi cha mwanzo walikuwa na hofu, walikuwa wanashindwa kucheza, lakini kipindi cha pili baada ya kupata mawaidha kurudi ndani, kipindi cha pili waliweza kurekebisha na wakacheza uzuri sana kama walikuwepo na uliona.
Unaenda kucheza na Gor Mahia, mshindi wa kutafuta nafasi ya mshindi wa tatu, labda unalizungumziaje, unajipangaje kwa hiyo?
Okay. Gor Mahia timu nzuri, tunajua tutacheza nayo, ila tunachoahidi wapenzi wetu kwamba tutaweza kupambana nao na Mungu atatusaidia, tutapata ushindi.
Je, unahisi kwamba ni kidogo mtabadilisha matokeo dhidi ya Gor Mahia baada ya kule Nakuru?
Ya, Mungu anaweza akatusaidia tukifanya hivyo. Sababu kikosi alichokuwa nacho Gor Mahia Nakuru sicho kile ambacho alikuja nacho hapa. Chengine kabisa. Hata na sisi tulikuwa nacho kule sicho tunaenda nacho, tumekuja nacho chengine kabisa.
Mwalimu, unaonaje tu lakini kwa michuano hii ya Kagame Cup kwa upande wako wewe?
Michuano mizuri sana, hususan waamuzi wako vizuri sana kabisa.
Kwa nini ni mara ya pili unamtaja tu mwamuzi?
Ndio mwamuzi akifanya, kwani mchezaji akiwa mzuri sifa yake si anapewa? Na waamuzi wachezesha uzuri sifa yao tu wapi? Wamejitahidi kadri ya uwezo wao.
Unawaambia nini sasa wana Zanzibar sasa?
Wakae uzuri tu, watuombee dua, tunapambana na Gor Mahia mechi ijayo tupate ushindi, hakuna jingine. Pia tunawashukuru kwa kutusapoti.
Hesabu za ubingwa zimepotea, lakini inawezekana mashindano yangeweza kuwa na faida au hasara kwako kiufundi.
Sawa sawa.
Labda kwa upande wako, nadhani mashindano yamekupa kile ambacho unakihitaji kwa maendeleo ya timu.
Mashindano nini, ubingwa, hesabu ya ubingwa imepotea. Ila mashindano yametupa mwongozo mzuri sana. Tumejua tujipange vipi tukirudi nyumbani katika ligi yetu ambayo tunaendelea nayo.
Mwalimu, labda kwenye michuano ya SportPesa pamoja na hii ya Kagame, unaweza ukaelezea changamoto kati ya Kagame na hii kwa mujibu wa wewe jinsi unavyoona, labda hapo ndipo
Yaani nacheka sana kwa sababu umeniuliza swali zuri sana bwana. Mashindano ya SportPesa ambayo yalichezeka Kenya, kama alivyochezeshwa Tanzania ndivyo alivyokuwa anachezeshwa Kenya. Kwa maana hiyo ni mazuri sana. Tayari nimejibu. Okay. Vipi? Hamna nini?